Nadhani unaona kipindi cha kwanza dakika 45 nzima timu haikuwa mchezoni kabisa. Yaani unaona yani kama walikuwa wazito, yani hawakimbii, na ndio maana unaona ndani ya dakika 5 6 tumeconcede goli. Lakini baada hapo unaona dakika 10 kama na mbili nimefanya substitution. Umeona timu ilikuwa iko weak kabisa yani. Sijui ni nini, unajua kila binadamu Mwenyezi Mungu unaweza akakuamsha siku nyingine hauko vizuri. Lakini baada ya hapo umeona kipindi cha pili, yani kuanzia dakika ya 25 watu walianza kugeni mchezo, tumefanya mashambulizi ya kutosha, hatukuweza kupata goli. Tumetengeneza nafasi lakini hawakuweza kuzitumia. Tumekuja kipindi cha pili, tumeambiana, tumeelekezana, tumefanya substitution moja. Unaona jinsi tulivyopush. Dakika 45 za kipindi cha pili zote tumepush, na umeona tumetengeneza nafasi nyingi mno mpaka goli ile la kusawazisha. Sijui linesman kazingatia kitu gani, kwa sababu aliyefunga mbele ya goalkeeper kuna defense ambayo defense ndo kamkinga goalkeeper wake. Alopiga kapiga kama goli aliyofunga jana Hassan Cheda ndo kafunga huyu mtoto. Tena unaona kabisa kuna beki mbele yake, sijui alizingatia kitu gani. Refa yuko karibu kaweka kati na yeye alishageuka kuja katikati. Ghafla tunamuona anarudi tena ananyosha kibendera. Kwa hiyo hatuwezi
Mpinzani wako alikuwa bora wapi leo?
walikuwa bora kule kutumia nafasi, kwa sababu wamecheza sana counter attack, walikuwa wamekaa nyuma wanatusubiri sisi tuje, lakini nadhani umeyaona magoli waliotufunga yote ni ya counter attack. Unaona kama goli la pili timu nzima ilikuwa imefocus kwenda kusawazisha goli, imepigwa ndefu, beki mmoja na forward ametumia ubora wake ameweza kuscore.
Ndio, mechi inayofuata ni ya mshindi wa tatu katika uwanja wa Lake Tanganyika. Pengine utaingia na kitu gani kipya kufanya makosa ambayo leo yametokea yasionekane tena katika huo mchezo?
Ya tutaenda kwenye kiwanja cha mazoezi kurekebisha makosa, lakini vile vile tutakaa na kamati ya mashindano kwa sababu tunaenda kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni karibia wachezaji wote wanafunga mpaka reserve wake. Hauwezi kutuchezesha saa 8. Watupe hata siku moja kabla ya fainali tucheze, watu wa enjoy soka, kwa sababu kitu ni watu wa enjoy mpira wacheze. Sasa mwezi wa Ramadhani ukatuchezeshe saa 8, kwa kweli watakuwa kututendea haki. Kwa hiyo tutaenda kufanya marekebisho kwenye uwanja wa mazoezi, lakini vile kamati ya mashindano kwa kuwa ipo, tutaongea nao waturudishie siku moja kabla tucheze saa 10 humu kuliko kuja kutuchezesha saa 8 mwezi mtukufu wa Ramadhani. Watakuwa wametucheza kwa kiasi kikubwa sana, na inawezekana kwa sisi wengine hatuwezi kuwafungulisha watu kwa sababu ya mpira. Yaani bora tupoteze mchezo kuliko kuwafungulisha watu, au tukubali tu tuwazawadie zawadi, kwa sababu huwezi kuwafungisha watu kuja kucheza saa 8. Saa 8 ni muda mbaya sana kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ndio, sawa.